Wewe aliyepokea simu atakuwa ni mme wangu. Ni mme wangu huyo Ngunga, wala si Sam. Sasa mbona unanipiga Bikachala? Bikidawa, nitolee kibenteni changu ama la nikucholomole kizazi usiku huu huu. Bikidawa, katika vitu ambavyo sivimaindi kabisa kwenye maisha yangu ni kumwambia mtu kitu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili inayoeleweka, halafu ananitazama usoni kama kenge mwenye utapiamlo. Nimekwambia hivi kwa lugha ya Kiswahili kabisa, sijatumia Kifaransa hapo wala Kireno, Kiswahili kilichonyooka. Nimekwambia nitolee huyo handsome boy hapa nje, namtaka huyo mkaka niondoke naye, sitaki vurugu na wewe. Najua wewe ni msaliti, snitch mkubwa, namhitaji tu huyo mkaka niondoke naye. Ananshangaa hivyo, unataka hadi niongee Kiingereza ndio unielewe? Bring that white boy here, nataka niondoke naye. Bikachala, udugu wangu, unajua mtu akikuheshimu basi na wewe jaribu kumheshimu hata kwa ile chembe ndogo tu ya hardal. Umekuja nyumbani kwangu unaleta vurugu, umenitia kofi kubwa tu limeniuma. Ingekuwa ni mtu mwingine angelaizi, mngepigana, lakini mimi kwa kuwa nakuheshimu wewe kama dada yangu siwezi kukufanyia hivyo. Na mimi nimekwambia Samu hapa hayupo. Wewe umepiga simu gani hiyo? Namba yangu gani? Akapokea mwanaume akakwambia sijui mimi nimeenda kuoga. Namba ipi umenipigia Bikachala? Unajua mimi nina akili timamu, sio mwenda wazimu. Na nilikuwa na mchongo mkubwa tu wa hela ulionyooka vizuri, nataka nikupe. Nikasema ngoja nimpigie shoga yangu Kidawa ili apate huu mchongo, angalau na yeye apate riziki kidogo. Napiga simu yako mara ya kwanza imeita, imeita mara ya pili, mara tatu ikapokelewa. Akaongea mwanamume, halo. Nikamuuliza we nani? Akasema mimi Sam Cheupe. Nikamuuliza mwenye simu yuko wapi? Akasema kaenda kuoga. Mimi nilitetemeka mwili mzima. Nikasema shoga yangu, kwa hiyo ndo anachonifanyia hiki? Yaani mimi namtaka mwanaume, nawekeza na hela, anajua kabisa. Halafu leo anamchukua naenda kumlaza kwake, anakula mbungo yeye. Ile swali limeniuma sana Kidawa. Halafu sasa hivi unabisha, unaanza kunibishia. Ile namba ya Tigo nilopiga sio ya kwako wewe. Wewe huna namba ya Tigo wewe? Namba ya Tigo ninayo. Nilikuwa nayo. Kwani hiyo namba ya Tigo ulopiga wewe imeishia na ngapi? Namba yako nakupigiaga kila siku Kidawa. Nakupigiaga kila siku nikitaka tutoke twende klabu na kupigia ile namba unapokea, tunaongea vizuri. Namba yako ya Tigo inaishia 67. Sio yako ile. 67 sio yako ile. Umeona sasa shoga yangu, matapeli wanataka kutugombanisha. Wanataka kutugombanisha matapeli. Kwa sababu ile simu mimi niliibiwa yenye line yangu mwisho 67 ya Tigo. Niliibiwa tena juzi tu hapa. Nilikuwa napita hapa tena hapa hapa getini kwangu. Nimekabwa kabali nikawaachia simu akaondoka nayo. Sio mimi yule wala si Sam, litakuwa ni tapeli tu limeamua kutaja jina la Sam ili mradi tu likupate kukutapeli. Ila Sam mimi hapa hayupo na wala hujaongea na Sam unayemjua mimi. Sam hawezi kupokea simu kwanza usiku wa manane kama huu. Kumbe mbona lakini ile sauti ni ya Sam kabisa jamani. Sauti ya Sam kabisa ile. Kama ni tapeli huyo basi anajua kuigiza sauti ya Sam kweli kweli. Halafu kwanza amejuaje kwamba kuna potential kutoka kwangu? Na kwa nini ataje Sam asitaje mwanaume mwingine yoyote yule? Anamjua Sam Cheupe huyo tapeli. Bi Kachala, unajua Sam ni TikToker eh? Ni mtu wa TikTok yule, content creator. Kwa hiyo ana mashabiki wengi, watu wanamjua. Sidhani kama watu wanashindwa kulitaja jina lake kwenye utapeli. Na jina lake lishatumika sana kutajirisha watu. Hivyo ndio maana utakuta tu mtu anapiga simu kajua kama atapokea mama mwenye hela zake, akimtajia Sam atachanganikiwa, kwa sababu yule anachanganya sana wa mama, mishangazi inavurugwa kabisa kwa ajili yake. Kwa hiyo watu huwa anataja tu hivyo makusudi. Si unaona wewe mwenyewe ulivyotajiwa tu mimi Sam ukaanza kuvurugwa, kuamka moja kwa moja kuja kwa Kidawa. Yule sio Sam, ni tapeli. Sawa? Sawa udugu wangu. Okay, anyway, samahani basi kwa kuja kukujambisha jambisha. Mimi nikajua labda sasa unanichezea mchezo. Naomba unisamehe shoga yangu, sawa eh? Tugange ajayo. Halafu kuna mchongo ambao nilitaka nikwambie, ndio maana nilipiga ile simu. Kwa hiyo naomba kesho basi tukutane. Ngoja nikapumzike, nitulize akili maana komwe langu lilishaanza kuwaka moto. Naomba kesho tukutane tuzungumze huo mchongo. Sawa udugu wangu, mimi nishasamehe na nishapotezea. Tugange ajayo. Usiwe na wasiwasi kabisa kuhusu mimi, sina kinyongo na wewe. Unajua ni mapenzi tu huu basi, unajua ukimpenda mtu lazima kidogo hata rafiki yako utaona kama adui kwa muda mfupi. Kwa hiyo mimi sijali kuhusu hilo.
Na wala sitakumaindi kwa hiki ambacho umekifanya Bi Kachala. Kwa hiyo kesho saa ngapi sasa? Kesho mida ya asubuhi tu mapema. Ufike nyumbani kwa sababu ni mchongo wa hela. Kwa hiyo wahi mapema tuje tuzungumze. Okay, sawa. Acha mimi basi nikapumzike, maana hizi hisia mbaya zimenichosha hadi mwili. Pole udugu wangu. Basi sawa, usiku mwema. Nyoko, nimemzidi ujanja. Bi Kachala hadi hapa sasa. Nimemzidi ujanja. Na huu ndo utakuwa mchezo wangu. Yeye anahonga, mimi nakula. Na mbungo nakula 24 hours. Mtoto yuko ndani nimemfungia. Mwe huyu atanielewa vizuri mimi ni nani. Haiwezekani. Yeye kila mkaka mzuri mtaani wa kwake. Kwani yeye nani bwana?
Haya jamani, ndo kumekucha hivyo. Jogoo huyo kashawika. Tu tap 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 ya screen share live. Tap tap share live jamani, tap tap share live. Huyu nani anaitwa Alpha Ningoya anasema, we mzee Kiboko hulali wewe. Mimi nimezima live yako saa 8 za usiku nikalala na kuja kustuka saa 12 nakuta bado uko live tu. Sasa unataka nilale ili uje uwange nyumbani kwangu? We mwenda wazimu nini wewe? Kama kulala lala wewe, ukilala wewe inatosha. Kumradhi jamani, tu tap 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 share live, tap tap share live. Kuna majitu yameamka na kisirani hapa. Sasa kama umeamka na kisirani, chunga kidole chako kisiandike utumbo kwenye live yangu. La hutaki kuniona, pumzika au katafute live nyingine, si hadi ukae hapa kwa mzee Zumbe. Ujinga mie sitaki. Huyu anaitwa Juma Mwambelo. Juma Mwambelo anasema, mbona huyo mzee alilala? Mimi nilifungua live yake saa 9:30 nikakuta mindevu kaituisha kwenye skrini ya simu na sauti zilizokuwa zinasikika ni ushuzi tu, mbwi mbwa mbwa. We Juma wewe, tena koma wewe ulivyokoma kwenye tumbo la bibi yako wewe. Koma mwenda wazimu wewe. Ah, mijitu mingine bwa kai imetumwa. Jitu linakuja kweli namwambia mzee mzima kama mie eti mmetushula live bila chenga. Mwenda wazimu, mindevu nimeituisha kwenye simu mimi. Mjinga wewe. Tena ukome we Juma we. Koma ulivyokoma kwenye tumbo la bibi yako, mshenzi mkubwa we. Kama umetumwa basi hapa chezea hangine hangu hagumu. Mjinga we. Tena na kubloko. Shenzi time. Kanga rubeta na umali. Kapurumundu kichwa cha kenge mkalia mwiko we. Mshenzi wa 2026 we.
Zumbe. Zumbe vipi tena, mbona matusi asubuhi asubuhi?
Kuna mtu kanikera hapa.
Jamani, unajua hadi nakuonea huruma wewe mwanaume, kwa sababu sioni raha ya haya maisha uliyoyachagua. Ni maisha ya karaha, naona kama unajitesa mwenyewe na umri huo uliofika sasa hivi unajitafutia mapresha tu, siku uje uanguke ufe. Ona, sijui kama umelala leo. Usiniambie kwamba umekesha hapa usiku kucha.
Usijali mke wangu, nitalala mchana. Sikuwa na usingizi hata kidogo, ndio maana nimekesha. Nitalala mchana.
Na mimi je, haki yangu ya ndoa nitakuwa naipata saa ngapi Zumbe? Nakuuliza tu kwa wema baba yangu, nijibu. Haki yangu ya ndoa nitakuwa naipata saa ngapi? Kwa sababu usiku ninavyojua mimi ndio muda wa utulivu na amani ambao wapendanao wanatulia kitandani, wanapeana mawada, mahaba, na ndo muda mzuri ambao kweli kunakuwa na utulivu wa hali ya juu. Sasa kama wewe usiku unakuwa bize, unatoboa hadi asubuhi, mchana ndo unataka kulala, hivi haki yangu ya ndoa mimi nitakuwa naipata saa ngapi Zumbe?
Bimlole, leo umeamka na upwipwi, halafu unataka upwipwi wako na hasira unimalizie mie. Umeamka na upwipwi wa kikula nini? Sasa hayo maswali gani unaniuliza? Ina maana mimi unaniona kwamba yani sitoshi, si ndio? Unataka kusema nini Bimlole?
Zumbe, hii ni ndoa babangu. Sawa, hii ni ndoa. Sasa na ndoa inakuwa na haki zake kwa wote wawili. Sasa kama mimi naona haki yangu siipati ya ndoa, nina haki ya kuongea. Mimi sipati haki yangu ya ndoa. Hii ni ndoa, na ndoa inaimarika kwa tendo la ndoa, mahaba na kila kitu. Sasa nakosa mahaba kwako baba yangu. Lazima niongee ukweli Zumbe. Zumbe, haki yangu ya ndoa mimi nitaipata lini?
Nitaipata lini haki yangu ya ndoa?